Wakazi wa Bulapesa wana kila sababu ya kutabasamu, na hii ni baada ya Benson Kirinya kujitosa katika kinyang'anyiro cha kumwondoa mwakilishi wadi wa sasa wa Bulapesa, Nyoro Waithaka, madarakani. Hapa Kirinya akiahidi kubadilisha Bulapesa.
Mimi leo nimefurahi sana, ni kwa sababu nimeona upendo wa hali ya juu. Mimi nimefurahishwa na nyinyi, na hakika mimi narudishia Mungu shukurani, na pia mimi ninawarudishia shukurani sana, ni kwa sababu ya kuniunga mkono. Mimi ninasema ni asante sana. Mimi ninajua ya kwamba nimezunguka kila mahali, nimeongea na wamama, nimeongea na vijana, nimeongea na kila mmoja wenu, na kwa hakika mimi nimesikia maslahi yenu, nimesikia kilio chenu, na mimi ninajua ya kwamba nyinyi mmekwasika roho sana, ni kwa sababu mmekuwa mkichagua viongozi mbalimbali, lakini hao viongozi wamekuwa wakiwaangusha. Siku ya leo mimi kama mzaliwa wa Bulapesa na kijana yenu, mimi nimeamua kusimama ili nivute hii machozi ambayo ninaona siku ya leo. Mimi nimesimama siku ya leo ili niweze kuongea na vijana na kusaidia vijana. Ninajua vijana wako na shida nyingi, ninajua wamama wako na shida nyingi, lakini siku ya leo ninajua ya kwamba hii mambo yote ya dhuluma imekwisha na hakuna dhuluma tena Bulapesa Ward.
Kirinya akichukua fursa hiyo kuelezea atakachokifanya iwapo atachaguliwa mwaka 2027. Ameukashifu uongozi wa sasa wa Bulapesa kwa kuwatelekeza wakazi.
Ninajua ya kwamba kazi ya MCA ni gani. Kazi ya MCA moja ni kitu inaitwa oversight, na wakati una oversight, una oversight serikali ambayo iko na executive na iko ambayo inaitwa county government. Na sasa mimi nauliza swali, yule ambaye alichaguliwa 2022 ana oversight akiwa upande gani? Wewe ambaye ulichaguliwa, una oversight ukiwa upande gani? Kwa sababu wananchi wanalia. Kama oversight mambo ya serikali, hauangalii pesa ya wananchi hii ambao wanatoa tax. Mimi ninasema ya kwamba wakati imefika, na kama ni one term ni one, kama ni one term ni one. Ya pili, ninajua kuna kitu inaitwa registration. Mimi ninauliza ya kwamba wewe unaangalia wananchi uko upande gani? Kuna kitu inaitwa public participation. Wewe unafanya uko upande gani? Mimi ninauliza swali. Ninajua ya kwamba pesa ya mwananchi hakuna mtu anaangalia upande ile. Nikiangalia barabara ndio hizi, vile tuliona tu tukizaliwa ndivyo hizo barabara ziko. Na mimi ninasema ya kwamba siku ya leo, siku ya leo liwe liwalo, mimi ninaenda mpaka kwa debe na nitapeleka Waithaka nyumbani. Ninataka niwatangazie watu wa Bulapesa Ward. Ninajua ya kwamba hakuna system, hata sewage ndio hizi zinamwagika kila mahali. Hiyo ni kazi ya MCA, lakini kwa sababu amelala darasa, mimi ninakuja kumwamsha na kumpeleka nyumbani.
Kirinya ameahidi kushughulikia shida za wakazi ikiwemo uchafu, huku akiahidi kuwa atafika debeni mwaka 2027.
Kitu ya pili, ninajua ya kwamba hakuna drainage iko Bulapesa. Mimi nimesema ya kwamba nikiingia siku ya kwanza nitajaribu na nitafanya nihakikishe kuna drainage Bulapesa Ward. Mimi sitaki mchezo. Wengine wananiuliza, "Benson, ni ukweli unaenda kwa debe?" Ninataka niwaambie ukweli, mimi ninaenda kwa debe na siangalii nyuma na hakuna mtu ataninunua, lakini ninajua nikiwa na nyinyi mimi ni mshindi. Hakuna kitu yoyote mimi itanitisha. Mimi niko pamoja na nyinyi na hata siku moja mimi sitawaacha. Ni kwa sababu ninajua mumechoka na viongozi, ninajua mumekata tamaa na viongozi, lakini ninaomba munipatie chance niweze kubadilisha hii hali.
Ninaomba munipatie chance ili niweze kukomboa Bulapesa Ward. Ninaomba munipatie chance ili niweze kupatia watoto wetu bursary. Ninaomba munipatie chance ili niweze kusaidia vijana wetu wapate kazi. Ninajua mnapitia mambo mingi, lakini siku ya leo nimekata kauli kusimama nyuma yenu na kuwaongoza na kuwa kiongozi mzuri. Msidanganywe ati viongozi wanakaa vimoja. Mimi si kama wao. Mimi nitakomboa Bulapesa Ward kwa sababu niko na uchungu na wamama wetu wanalia kila wakati. Niko na uchungu na vijana, niko na wachungu na wazee. Mimi ndio mkombozi wa Bulapesa Ward.